Ni time ya Social Buzz, mimi naitwa msanuaji John Jackson. Jana majira ya jioni, moja ya habari ambayo iliripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari duniani ni kufuatia kifo cha rapper Pop Smoke ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa nyumbani kwake na watu wawili waliokuwa wamefunika sura zao kwa maski na hivyo kumsababishia kifo rapa huyo. Alikuwa na umri wa miaka 20 tu. Kifo cha rapa huyo kimeonekana kuwagusa watu wengi sana katika tasnia ya muziki duniani, hasa kwa kizazi kipya, kwa sababu alikuwa akipewa nafasi ya kufanya vizuri kwenye muziki wake kutokana na staili yake ya uchanaji, na of course ilikuwa inaonekana kuwa ni tofauti kidogo na watu wengine. Wapo ambao wanaamini kifo cha rapa huyo huenda kimetokana na ishu ya beefs za kitaani, na kuna ambao wanaamini kuwa ni wivu wa kimaendeleo. Mojawapo ni Nicki Minaj ambaye amewahi kufanya kazi na msanii huyo. Kupitia kwenye Instagram yake aliweza kushare hisia zake juu ya kifo cha Pop Smoke. Sasa mitandaoni, mmoja ya mtu ambaye anadaiwa kuhusika na njama hizo ni mtu wake wa karibu na Pop Smoke ambaye mara nyingi amekuwa akionekana kuroll naye sana maeneo mbalimbali. Anaitwa Mike D, ambaye hata kwenye picha ya mwisho ya msanii huyo kwenye Instagram yake alionekana kuwa naye kwa karibu akiwa ameshika mitonyo. Mike D amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusu kuhusishwa na huo mchoro. Mike amesema hawezi hata siku moja kufanya hivyo kwa sababu yule ni mshikaji wake toka utotoni, kwa hiyo asingeweza kufanya hivyo kabisa. Mwisho wa siku, ripoti ya uchunguzi ndo ambayo itaamua ukweli wote. Asante kwa kuenjoy na Social Buzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Mimi naitwa msanuaji John Jackson.